Kwenye medulla oblongata hapa. Maana yake umenipiga miguu ilikuwa juu kichwa chini. We sasa hivi una nguvu za namna hiyo? Au unataka nikutandike? Ulipiga kwa makusudi kwa bahati mbaya? Ndani. Hapa nimetumia wanaume tu. Lakini mbuta alonitandika ule pale nyuma pale. Ah, kama mwanaume. Kumbe mama kipeleka akiamua naye anaweza kunijunga. Nimesikia njui.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Mtaalamu aliniambia hatua ngapi vile? 10.
Wewe kwanza una bahati mtoto yuko kazidiwa ndani huko. Sasa nakwambiaje? Tunakwenda kumpeleka mtoto huyo hospitali. Lakini lile ngwala lako lazima nikurudishie mtoto akijisikia afadhali.
Yaani mume wangu mtoto anaumwa ona za ugomvi tu.
Twende.
Kola, ulienda wapi?
Tabi, unajua sielewi. Naona vyombo, kanga moja. Ni nini kinachoendelea hapa?
Kola.
Tabi, nimeshaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo ndani ya muda mchache tu Tabi, umeamua kunichiti.
Lakini mume wangu, mimi nilikuwa naomba niende nikamfuate babake.
Ha? Babake ili weje? Mimi nani?
Babake.
Sasa kama mimi babake maana yako wewe, mimi nitamwacha mtoto. Maana yake juhudi zangu mimi zote maana yake unaona sana bure. Umwite babake maana yake nini? Ajikulete nchokolelo. Wewe nitakutandika mimi. Basi mpeleke mwenyewe sasa.
Basi mume wangu, basi tumpeleke tu hospitali.
Wewe. Oho. Wewe unaniletea mimi ngandangu na wewe sikumkanyaga huyu mimi nikamuua huyu. Au nimcheleweshe hospitali adondokee njiani afe.
Basi mume wangu twende.
Unasema mambo ya babake hapo.
Safi Tabi. Safi. Mmeamua kuishi na Ngogo wawili tu, si ndio? Vizuri. Ila mpe taarifa Ngogo, mwambie Kola alikuja. Na huu mchezo aliouanzisha, mwambie hauishi mpaka uishe. Inaniuma sana. Na hii hapa nimesha screenshot kwenye sura yangu. Fresh Tabi, nashukuru mimi naondoka. Niache.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayontokea. Naamini unaniona Mungu ninavyolia kwa uchungu.
We mama Kipeleka we. Watu wanakuja kuniambia kwamba wamekuta umempepa mtoto zai zai. Alafu mimi sina taarifa. Hii imekakaaje?
Ni kweli mtoto alizidiwa sana. Nikaona kwanza tumwaishe hospitali ndio nikupe taarifa.
Sasa mimi naambiwaje na watu wengine wakati we mzazi mwenzangu upo unashindwa kunipigia simu?
Huu sio muda wa kulaumiana. Cha kujali ni kwamba mtoto kaja hospitali. Alafu unanifokea kati hata mke wako amesababisha hili swala.
Ili sio jambo la kuzungumza kwa sasa. Mtoto anaendeleaje?
Bado yuko huko anahudumia hata sisi hali yake.
Nani yuko huko ndani?
Yuko mume wangu.
Kwani mambo mengine wa.
Nimesadiki walosema wahenga, waliozaa hawaachani.
Mtoto anaendeleaje ndugu yangu?
Hapa mimi nafanywa mjinga, wananipanda kichwani.
Wewe njoo, njoo.
Maana aliumba moyo kaweka na wivu, ndo maana ukiguswa kidogo nauma.
Pablo, vipi mpenzi wangu, mbona umekaa nyuma? Unakaa mtu mwenye mawazo sana. Una shida mama?
Ngogo.
Naam.
Kola amerudi.
Kwa amerudi?
Na sio kurudi kumuona tu mtaani. Amekuja mpaka nyumbani. Sasa sijui tunafanyaje.
Sawa, lakini naomba nisikilize. Wewe haijakaa sawa. Wewe tayari mimi ni wapenzi. Nakuomba kitu kimoja. Sawa? Mimi nitamtafuta Kola. Nitajaribu angalau kuongea naye. Natumaini atanielewa tu. Na mimi sipo tayari kuacha wewe. Umeelewa mpenzi wangu Taji?
Nani kamwambia yule bwana kama sisi tumekuja huku dispensary?
Mimi sijamwambia kitu mume wangu.
Wewe. Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo wewe. Maana kwa maana sasa mimi nimembeba pale Kipeleka hivi. Wewe huko nyuma unakaza kuchati naye. Unakaza kuchati naye, unamtumia message bwana sisi tunaenda dispensary. Maana yake yeye mchawi amejuaje huko?
Hapana, labda atakuwa ameambiwa na majirani.
Wewe usijifanye mjanja, mwenzako mimi nimeenda shule. Shule watu wazima, mwenzako mimi nimeenda. Na wewe sikukunanga hata kichwa hapa. Sasa kwa vile mfanye ujanja wa namna hii, nende nyumbani kanipikie.
Lakini mume wangu, kweli ya mtoto nitaweza kupika kweli?
Nimesema nende nyumbani kanipikie. Maanake mimi nilivyojifanya ambulance kumbeba mtoto yule hivi mpaka nafika naye hapa, mtoto mzito balaa. Mtoto sio kiunoni pale, sio kaweka nini, nakwambia mzito balaa mpaka nafika naye hapa. Kwa kanipike chakula na wala kupika haraka haraka chakula kisivi.
Lakini
Macho watu moja bila. Sasa naenda kukaa pale serious. Akiniongelesha tu mwenyewe na mtandika kingogo hichi. Atakuja kujuta kwamba sisi Wapogolo tunafanyaje.
Akumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani. Oh, amani.
Mzazi mwenza, mzazi mwenza.
Mama Kipeleka yuko wapi?
Ngogo, kwa uondokaji ule sijui hata kama atakusikiliza na wewe.
Sawa, mimi nitazungumza naye. Kama atanielewa sawa, lakini pia kama hatanielewa sawa, sababu tayari umeshakuwa mke wangu. Mke wangu na nikuulize kitu, kati ya mimi na Kola ni nani nampenda zaidi? Naomba unijibu.
Wewe hapo nakupenda.
Mama Kipeleka wa nini? Wewe unaniona mimi hapa maana sasa na mama Kipeleka. Mimi na mama Kipeleka mwili mmoja. Ukiniona mimi maana ukiniache mimi maagizo sasa umwache mama Kipeleka. Sasa unamuuliza wa nini? Nimemtuma.
Sasa hapa daktari aliniita huko ndani. Akaniambia kwamba anasubiri tu raundi mtoto atolewe. Na swala la hela huku la kitanda, majiribu, kila kitu nimeshalipia. Nikataka tu nimwambie hivyo.
Maana kujifanya kulipa maana yake wewe ndi mwanaume sana. Mimi si niko nasubiri tu maana yake gharama zote wakusanye waniambie mimi nilipie. Maana yake wewe ndi kidume sana mfa kulipia. Lakini baridi. Barida.
Kwa ndugu yangu yali ilikuwa ghafla tu ikabadilika tu ikawa purukushani kabisa, au ilikuwa kuacha ndugu yangu.
Maana yake wewe elimu bure. Kichwani jugu jugu hamna, mtu huyu jugu jugu wasukuma na elimu wapi na wapi. Wewe umeona pale wameandikaje pale? Tena wamekuandikia Kiswahili pamoja na Kiingereza chini pale. Umeshindwa kusoma Kiingereza, soma Kiswahili. Wewe kama kweli muuguzi kweli kutoka moyoni kweli unaweza kumuuliza mtu maswali ya namna hii?
Yaani bora nimekuona, tupate muda kidogo tukae tuyazungumze.
Yaani kabla hujafanya ungenitafuta tungezungumza. Kwa hiyo sasa umeshafanya, umeshatengeneza mikakati unataka kuzungumza na mimi. Mimi nimeshakupunguza mwanangu, na kuanzia leo mimi na wewe paka na chui. Usipite njia zangu.
Lakini Kola ni kuzungumza tu ndugu yangu.
Hii mwanangu haiishi.
Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu yanayontokea. Naamini unaniona Mungu.
Mume wangu, nakuomba mara moja.
Wewe ndio umeitwa kule, wewe ndio mke wake. Wewe mbona unapenda sana ukorofi korofi na ndoa za watu?
Mimi nilikuwa nakaa vizuri tu.
Sasa ukae vizuri muda wote, usikae vizuri mpaka hadi mke wangu mimi ndio ukae vizuri. Nakuja mke wangu.
Akumi sina choyo, toto asiwe sababu nikose amani. Oh, amani. Mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza, mzazi mwenza. Sio kwamba kila anayehukumiwa ni kweli kakosea, ila kwangu ni zaidi ya hukumu.
Una nafasi tu, lakini unajifanya kwenda kukaa kule.
Mama Kipeleka. Mama Kipeleka.
Abe.
Mimi nishalipia kila kitu huku, masuala ya majiribu, kila kitu.
Sasa kwanza mimi ulivyoniambia maana yake ujumbe huwezi kufika. Mimi si umeniambia sasa hivi umelipia kule, maana kuonekana wewe ndiye kidume sana.
Sasa.
Wazazi wa Kipeleka, naomba mara moja. Nimewaita wazazi wa Kipeleka, naona wamekuja wazazi watatu. Wamepata bahati njema huyu mtoto.
Unajua nini dokta? Kwa mimi hapa, mimi ndi baba yake mlezi. Ndi naye kaa naye sasa hivi. Na mama yake huyu hapa. Lakini huyu hapa ndi baba yake. Amemsweka mimba mke wangu mimi afu kamkimbia. Kwa maana hii sasa kwenye matatizo kama yeye ndo anifanya huku nyuma nyuma hivi. Kama vile ana upendo lakini hamna. Nimekuja naye mimi hapa, maana yake malezi yote mimi.
Okay, sawa. Basi wazazi wa Kipeleka, tumempima Kipeleka vipimo vyote, damu, mkojo, lakini tumemkuta na upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo tumempatia huduma za kwanza ambapo mpaka sasa hivi hali yake ni nzuri, anaendelea vizuri. Kwa hiyo kikubwa hapa nitawaandikia baadhi ya dawa ambazo mtaenda kuchukua, alafu mtazingatia kuhakikisha anakunywa maji kwa wakati, anakaa sehemu yenye kivuli ili aendelee kuimarika afya yake zaidi.
Maana yake dokta huyu tunaweza tukamsweka hata lita 15 kwa siku eh?
Hiyo itakuwa imemzidi kwa mtoto. Hiki ni kiasi kikubwa cha maji mwilini.
Sawa. Sasa hapa sasa tunaweza kuondoka naye, yuko fresh tu.
Yuko amelala tu, hali yake sasa hivi anakaa vizuri, mnaweza mkaondoka naye.
Haya, sisi tunashukuru.
Umzigo unitue, unitue, umzigo unitue, unitue. Oh, yeah. Ah, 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 ah,